Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fil Qur'anil Karim: afaman sharaha Allahu sadrahu lil islami fahuwa ala nurin min rabbih fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillahi ulaika fi dalalin mubin.
Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathani taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min hadi. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa Waislamu, na ninawahusia kama ambavyo ninaihusia nafsi yangu kuishi kwenye maisha ya takwa Allah. Baada ya mtu kujisalimisha kwa muumba wake ambayo ndio Uislamu, akafata vile ambavyo Mola wake anataka na akawacha vile ambavyo Mola wake hataki, hii ndo njia salama ya kumfikisha mtu kwenye ridhaa ya Allah, na baada ya kuondoka duniani akawa ni mwenye mafanikio. Tunapaswa kutunza vizuri imani yetu kwenye dini, alafu tuiambatishe na matendo mema, na huo ndio ucha Mungu au ndio takwa Allah. Allah ametuagiza katika Qur'ani tukufu kwenye Suratu Zumar aya 22 na 23, kasema: afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nuri min rabbih. Hivyo mtu ambaye Allah kaukunjua moyo wake ukakubaliana na Uislamu, akawa yuko radhi kujisalimisha, kuyapokea na kuyafanyia kazi maagizo ya Mola wake, fahuwa ala nuri min rabbi. Kwa hiyo mtu aliye kwenye tabia hii anakuwa anaishi kwenye nuru inayotoka kwa Mola wake, hawi mpumbavu, hayuko kizani, anafanya kitu ambacho ana uhakika nacho. Fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillahi, ole wao wale ambao nyoyo zao zimesusua ngumu, zinakataa kukubaliana na dhikri ya Allah. Na dhikri ya Allah ni kile ambacho Allah anataka, kama alichokileta kwenye mwongozo wake. Kwa hiyo sisi kama Waislamu na mwongozo tunao, lakini maisha yetu yakawa yanaenda nje ya mwongozo, sivyo alivyotaka Allah Mola wetu, sivyo Qur'ani inavyotuelekeza. Tunakuwa tumeacha utaratibu, na kama tumeacha utaratibu hatuwezi kufikia lengo. Kwa hiyo Allah ndo maana akatoa onyo kali akasema, fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, adhabu kali itawathibitikia wale ambao wameletewa mwongozo, wameletewa dhikra, lakini nyoyo zao ngumu kukubali huo mwongozo, wanatoka kabisa kwenye kumtaja au kumkumbuka au kumtumikia Allah. Ulaika fi dalalin mubin, watu ambao wameletewa mtume, wakaletewa kitabu, wanamfahamu muumba wao, lakini wakaishi taratibu na taratibu tofauti na anazotaka Allah, tofauti na mtume alivyoongoza, tofauti na Qur'ani inavyoelekeza. Hawa wako katika upotevu wa wazi. Ndugu zangu, tunapaswa tuwe na umakini wa hali ya juu kwenye mazingira haya, kwamba watu ni Waislamu, Mungu wao ni mmoja, mtume wanayemkubali ni huyo huyo mmoja, kitabu chao cha mwongozo kimoja, lakini wenyewe wakajikuta wako tofauti, wakawa wanafanya kwenye manahiji tofauti. Sasa kwa nini tuna mtume, tuna kitabu, tutafautiane, tuwe na manahiji tofauti? Si tunatakiwa tufate manhaji ya huyo mtume na mwongozo wa hicho kitabu? Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza kwenye suala la i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kama Waislamu nyote shikamaneni na kamba ya Allah, na kamba ya Allah ni dini yake, wala msifarakane. Kwa hiyo kushikamana kwetu katika dini hii ni faradhi, na tukitengeneza tofauti inayotufanya tujisikie tuko maadui, hii inakuwa sasa ni dhulma, na dhulma hii tunajidhulumu wenyewe.
Lazima tutengeneze utaratibu wa kwenda kwenye misingi ambayo kwa kawaida kama Waislamu kwenye misingi hatutofautiani. Kwenye usul tunakubaliana kabisa. Tunajua nguzo tano za Uislamu, tunajua nguzo sita za imani, lakini tunakosa kuishi kwa kuvitendea kazi vitu hivyo. Kwa hiyo kama kuna jambo la kulipa umuhimu, basi tulipe umuhimu jambo la kuacha tofauti zetu na tushikamane kwenye misingi ya dini yetu ili tuwe wamoja. Mtume alitumwa katika hii dunia kaja kukuta vurugu tupu, haki hakuna, ustaarabu umepotea, kila aina ya makosa unayoyajua wewe yalikuwa yanafanyika juu ya uso wa ardhi. Lakini kafanya kazi aliyoagizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawatoa watu kwenye viza kama inavyosema Qur'an, na akafaulu kuwapeleka kwenye nuru moja. Kawakusanya watu waliokuwa na mila tofauti, dasturi tofauti, matendo tofauti, halafu wengine walikuwa ni maadui kabisa, hawaelewani, lakini baada ya kuletewa dini wakawa ni wamoja na wakawa kama ndugu. Tunapaswa hili ndo liwe kipaumbele chetu, ndugu zangu, tuelekee kwenye lile ambalo ndani yake tutapata ridhaa ya Rahmani. Na kwenye aya nambari 23 ya sura hii Zumar, Allah amesema, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Tafsiri yake ni kwamba Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban, Allah ameteremsha kitabu ambacho kina maongezi mazuri, maneno mazuri, ni Qur'ani. Mathani, Qur'ani hii imewajibishwa kwenu muikariri, muipitie mara kwa mara, munairudia kuisoma kwake. Zinaungana, zinashikana aya zake, hamna tanakudhu kwenye Qur'ani. Takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, husisimka ngozi za watu wanaokisoma kitabu hicho, wale watu ambao wanamuogopa Mola wao, wanajua shari zilizoko mbele yake. Wakisoma kitabu hichi watu waumini ngozi zao hulainika zikasisimka wanapoiona ile haki iliyomo ndani yake, bishara za kheri zilizobashiriwa na maonyo ya shari iliyotahadharishwa, wanakuwa wanalainika. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, wasomaji wa kitabu hiki wakikisoma ipasavyo kwa mazingatio, ngozi zao na nyoyo zao hulainika kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kitabu tunacho, lakini hatumuogopi hata huyo Allah. Yale ya shari ndo tunayoyafanya, ndo kipaumbele chetu, na yale ya kheri tukayadharau, tukayaweka pembeni, tukawa tunaishi kwa mila zisizotuhusu na tukafanya mambo nje ya utaratibu wa dini. Tunajiharibia. Tunapaswa tutengeneze utaratibu wa kurudi kwenye haki, dini ishike nafasi yake kwenye maisha yetu ya kijamii, ili kizazi tunachokizaa tukirithishe mwendo mwema na wao wafate utaratibu wa kuwafaulisha baada ya kuondoka duniani. Fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillahi. Aya imemalizia kwa onyo. Allah anasema ole wao wale wanaojisusuaza nyoyo zao, wakajifanya kitabu hiki hawakielewi, wakaishi kwa taratibu tofauti na zilizomo kwenye mwongozo huu. Ulaika fi dalali mubin, watu wa aina hiyo wako katika upotevu wa wazi. Sasa ni hatari kubwa kwamba watu tunawe Mola wetu tunamwamini, katutumia mtume tunamkubali, katuteremshia kitabu cha mwongozo tunasema tunakikubali, halafu tukaishi kwenye upotovu na tukenda kwenye matokeo mabaya. Hatari sana.
Ndugu zangu katika imani, nayasema haya kwa sababu ya uzoefu. Kwenye dini sasa hivi tuko katika hali mbaya. Tumetengeneza firaq, makundi, na kila kundi kwenye msimamo wake linajiona ndo limepatia na linawakosoa wengine kwa ukosoaji mbaya. Kuna wanaowaingiza wengine motoni, kuna wengine wanaowanyima wenzao njia ya peponi, na mtu akathubutu kuwapa kwa jina la Allah, fulani haendi peponi, akina fulani wamepotea. Sasa kama tunajali ile misingi ya itisam, yule unayemuona kapotea, hebu mwite, kaa naye, mzungumze kwa hoja, taratibu, kistaarabu, umfahamishe alipokosea. Mtu anafahamu madamu akili yake iko sawa, anafahamu kwa hapa aliponifahamisha ndugu yangu, kweli nilikuwa ninakosea, ninaenda sivyo. Atajirekebisha, mtakuwa sawa. Lakini na wewe vile vile unaweza ukawa una kasoro zako, yeye anaziona. Maana mtu kwenye alilonalo hajioni mwenyewe, wa mbali ndo anamuona. Na wewe usiwe mbishi, akikuita ndugu yako, hebu tukae tujadili hili, mkalizungumza kwa hoja na dalili za kisheria, mtafikia pahala mtaelewana. Tofauti zenu zinazowagawa zitakaa pembeni, mtakwenda kwenye lile linalotakiwa la itisamu. Tusiyape umuhimu wa kwanza yale mambo ambayo yanatutofautisha, tukaacha kuyapa umuhimu wa kwanza mambo ambayo kwenye dini ni wajibu. Twende kwenye wajibu kwanza, tushikamane kwenye usuli au misingi ya dini, halafu haya mambo mengine ya matawi furuu tunayotofautiana tutakuwa na nafasi ya kuyarekebisha ikiwa tutatengeneza utamaduni wa kukaa pamoja tukashirikiana na kusikilizana. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala sallallahu alayhi wasallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, kwa kutilia mkazo tuliyoyasoma, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha au ametunasihi kwenye Qur'ani tukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kuna tamko ambalo ni agizo la taa, limepachikwa kwa Allah na mtume wake, kwamba taa kwa Allah na taa kwa mtume kwa mu'min ni lazima. Agizo lolote litakalotoka kwa Allah, na maagizo ya Allah tunajua yanatokana na kitabu chake kile alichokiteremsha, kina maagizo yanatuhusu. Agizo lolote la Allah liwe ni amri au katazo, kuwajibika kwalo kwetu sisi ni wajibu, ni lazima. Lazima tumtii, hatuna hiari. Na agizo lolote litakalotoka kwa mtume, taa kwenye agizo hilo kwetu sisi ni wajibu, ni lazima, na tukifanya tofauti tumejiharibia wenyewe. Lakini tatu akasema wa ulil amri minkum. Hili tamko la atiu hapa kwa ulil amri halikuwekwa, si kwa bahati mbaya, ni kwa maksudi na kwa maana maalum. Maana hii ya kwanza inaingia mpaka kwa ulil amri. Taa kwa ulil amri ni wajibu, lakini haikuwekwa hii atiu kwa sababu iko kimazingira zaidi. Ulil amri minkum ni wale wenye mamlaka ya uongozi juu yenu. Minkum maana yake ni nyinyi Waislamu kwenye imani yenu ya dini. Lakini ulil amri hawi sawasawa na Allah na mtume, kwa sababu Allah mwenyewe la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah hakuna wa kumhoji katika anayoyafanya, viumbe ndo watahojiwa na Allah. Kwa hiyo kwa Allah hatuna objection, lazima tutii. Na huyu mtume limewekwa tamko la atiu rasula kwa sababu mitume wote wanakuwa ni maasumin, wamezuiwa kufanya makosa makubwa. Makosa madogo ya kibinadamu ni kama yale kafanya jambo alafu ikaja aya kumrekebisha au kumkosoa au kumwambia afanye tofauti. Ubinadamu unaakisi kwamba hakuna mkamilifu ila Allah. Lakini mitume wana isma, lolote katika masala ya sharia, itikadi atakaloagiza linakuwa sio lake, katumwa ndo akaitwa mtume. Kwa hiyo kumtii aliyetumwa ni lazima, kwa sababu unazingatia katumwa na nani. Unamtii aliyetumwa kwa sababu alichokufikishia kuna aliyemtuma, inarudi kwa Allah vile vile. Man ataa rasula faqad ataa Allah, yoyote anayemtii mtume automatically kamtii Allah, kwa sababu Allah ndo mtumaji, ndiye aliyetuma mtume. Lakini ulil amri hana isma, anawezekana kwa ubinadamu wake na nafasi aliyonayo akapata kile kinachoitwa arrogance of power, madaraka yake yakamchukua akafanya jambo ambalo haliwi na matokeo mazuri. Wanaoongozwa wakagawanyika, wengine wakamkubali kwenye aliloagiza na wengine hawakuwafikiana na maagizo yake, pakatokezea nizaa. Kwa hiyo kwa ulil amri inawezekana ikatokezea hali kama hiyo, ndo maana aya mwisho ikaongoza fa in tanaza'tum fi shay'in. Kwa huyu ulil amri huyu katika kusimamia kwake mambo ya kijamii, pakitengenezeka mzozo kwenye jambo lolote linalohusiana na dhamana aliyonayo, farudduhu ila Allahi warasuli, nizaa hiyo, mzozo huo urejesheni kwa Allah na mtume wake. Allah ni kitabu chake cha mwongozo Qur'ani, na mtume wake ni ile rekodi na kumbukumbu yake ya usimamiaji wa mambo, tunaita sunna. Kwani jambo kama hili mtume alikuwa hulichukulia hatua gani? Au alilichukulia hatua gani? Yeye alilisimamia vipi? Nyote kwa umoja wenu mnawafikiana, la Allah tunalikubali na la mtume tunalikubali. Mmetokezea mahala mkazozana, kaeni kitako muchukue hadi durejea kwa Allah na mtume wake. Kama mna nia safi ya kulinda ile faradhi yenu ya umoja, lazima ufumbuzi mtapata, kwa sababu Allah anasema wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Chochote ambacho nyinyi kama umma mtakhitilafiana, Maamuzi yake kwa Allah yapo, itabaki nyie hamyajui tu, na hakuna mtu anayejua kila kitu. Kwa hiyo mkiwa na utamaduni wa kukutana mkajadili mambo yenu, tofauti zenu, kila mtu ataleta hoja yake hapo, atatoa rai yake hapo, na kutakuwa watu wenye taaluma zao watakuwa na uwezo wa kufanya tarjih. Kauli ya fulani ni arjah, ya fulani ni rajih, lakini ya fulani ni arjah. Sisi tunaikubali hii maadam patakuwa na uongozi na mmeambiwa mutii uongozi, maamuzi yatakayotoka baada ya kujadiliana hamtojuta, mtaenda kwenye mambo yenu na sasa uongozi umekubali hili, nyote mnatii. Fa in tanazatum fi shay'in, mukizozana kwenye jambo, farudduhu ila Allahi war rasuli, mzozo wenu huo ujadilini kwa kufanya rejea kwa kupitia kauli za Allah na mtume wake. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Fanyeni hivyo kama nyinyi kweli ni waumini, mnamwamini Allah na mnaamini kuwa kuna siku ya malipo. Chukueni njia hii kutatua matatizo yenu, kusimamia jamii yenu. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ndiyo kheri na ndiyo tafsiri nzuri ya mambo yenu, ndiyo ufumbuzi bora wa matatizo, hitilafu zenu. Ndugu zangu katika imani, tunapaswa kukaa kwa umakini wa hali ya juu kuzingatia mizozo tulionayo na jinsi inavyotugawa ugawaji mbaya, ugawaji ambayo tukiondoka na tabia hii tunaondoka vibaya juu ya uso wa ardhi, ijapokuwa ni Waislamu au tunavyojiita waumini. Lazima tuwe na utamaduni wa kufuata kikamilifu muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kukopia au kuiga kikamilifu namna mtume wa Allah alivyosimamia masala ya jamii. Tutakuwa tumeitendea haki itikadi yetu ya dini na tumetenda sawa kwenye miamala yetu ya kila siku, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa madogo madogo tunayokosea akatusamehe, na kwa sababu ya juhudi kubwa tuliyoifanya ya kubaki kuheshimu mtaratibu wake akatukubalia na tukaenda kwake akiwa katuridhia. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha marhuma wa tafarruqana min ba'dihi ma'suma wa la tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Rabbana arham da'fana wa fuka asrana wa tawalla amrana واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.